Kitabu cha Gamboshi. Kitabu cha Gamboshi. Kitabu cha Gamboshi. Kitabu cha Gamboshi. Kitabu.
Kwa nini hamtaki kukabidhi kitabu? Kwa nini hamtaki kukabidhi kitabu? Kabidhi kitabu mahali husika. Umenielewa? Umenielewa?
Kitabu cha kitabu.
Wewe vipi wewe?
Za saizi kwanza kaka.
Salama kwema.
Nzuri. Wifi yupo?
Wifi yako hayupo bwana, pakatoka. Ndio hichi kibao chake umekiona hichi. Ndio niko hapa najaribu kumtengenezea kwanza kidogo.
Ah. Basi nami kaka nikuletee nacho kama hicho.
Nimweke. Ah, bwana mimi na ufundi wapi na wapi bwana wewe? Eh? Najaribu kumkazia na sijui anakaaje. Haya. Tuyaache. Haya, shida kitu gani tena?
Kaka. Shida kaka, mimi mauzauza naona ameshazidi.
Ah. Ndugu yangu siku zote unanirudisha nyuma. Yamekuwa magumu kivipi sasa?
Kaka, yale nilokuhadisia ambayo kwa nayaona sasa hivi yamezidi mipaka. Kaka, mimi nikikaa naona mauzauza. Kaka, nikienda shamba naona mauzauza tafrani, yani mimi sielewi kabisa kakaangu. Hapa cha msingi tumgaie Sunji kitabu chake.
Ndugu yangu, mbona unakuwa mtete kiasi hicho wewe? Hata miaka mingapi haijafika bwana unakuwa mtete kiasi hicho? Eh? Hebu kaza basi kidogo. Unakuwa mtete mtete kidogo, kitu kidogo umekuja kaka. Ina maana unataka tumpe mwenyewe kitabu chake?
Apewe kaka, mimi mpaka kutoka huko nikakufuata wewe ujue maji yamenishika, yamenifika hapa kakaangu. Mimi nikienda shamba naona mauzauza, nikikaa naona mauzauza. Kwa kweli kaka, sina raha, sina amani, sina tabasamu ya moyo, ili mradi tafarani.
Sikiliza bwana. Ile ni amana aliacha shemeji. Kwa hiyo kama aliacha shemeji ni hazina ya kwako wewe. Tuifanyie kazi. Wewe leo ndio kuitoa kirahisi rahisi hivi? Yule mtoto mdogo anaishi mjini, anayaelea wapi haya? Atayakubali wapi Sunji? Eh? Mbona umekuwa mtete kiasi hichi wewe?
Kaka, hakuna kitu kigumu kama kusubiria shida. Shida ninayoipata mimi kaka, we huijui, ndo maana. Kaka, siku zote mtoto hapingi amri ya wazee wake. Mimi nakwambia, yule atabaki kuwa mtoto tu na mtu mzima atabaki kuwa mtu mzima, anaitwa baba au mama.
Unayasema wewe, watoto wa sasa hawayajui hayo. Hayo unazungumza wewe. Hayo ya zamani. Watoto wa sasa hawajui hivyo. Anakutukana hadharani huku umesimama. Anakuvua nguo hadharani. Nisikilize bwana. Wewe kama umeamua tufanye hivyo sawa. Tutajua namna gani ya kufanya, tumpe mzigo wake. Kama nitampata sawa. Kama nitamkosa tutajua tutafanya nini. Ha?
Hilo ndio umezungumza jambo la msingi.
Basi haya ndo nataka.
Mimi najua wakati natoka huko nakuja kwa kakaangu hakiharibiki kitu.
Nisikilize bwana. Wewe nenda hapa. Msikukutikana hapa kama mengine mpaka haeleweki tena.
Sawa kaka.
Eh?
Sawa kaka.
Wewe nenda.
Sawa kaka, fanya hivyo.
Mungu ataniua mimi. Sasa mke wangu hichi kibao ulikuwa unakaa kaa vipi sasa? Eh? Hichi kibao chako hichi nenda kutafutia msumari nikibandike hapa.
Kitabu cha Gamboshi.
Unapenda katuni wewe? Kisha upendi kusoma. Unapenda TV, katuni ndo zako. Kwani shule umetokea wangapi mara hii?
Wa pili.
Wa pili. Umeanguka. Mara iliyopita si ulitokea wa kwanza? Mume wangu, mbona umebadilika ghafla?
Unajua nini? Nimepokea simu ya ghafla na simu niliyoipokea ni namba ngeni, lakini sauti nimesikia kama ya mjomba wangu hivi.
Mjomba?
Yes.
Mbona hukuwahi kuniambia kwamba una mjomba?
Mke wangu, lakini mimi nimekuficha. Nilikuficha kwa hili, lakini mjomba ameniambia kwamba leo hii niende kijijini. Na mimi mke wangu siwezi kuondoka hapa, lazima niondoke na wewe.
Kijijini? Mbona hukuwahi kuniambia kwamba una familia kijijini?
Lakini mke wangu, si nimekuambia kwamba nimekuficha. Na taarifa niliyopewa mimi ameniambia kwamba lazima niende, kuna kitu cha msingi sana. Lakini mimi sielewi ni kitu gani. Ila amenisisitiza lazima leo niende kijijini.
Hapana mume wangu. Mimi siwezi kwenda kijijini. Unajua fika kwamba kesho mzigo unaingia. Pia nimeshawekeza hela nyingi sana pale. Niziache pesa ziende hivi hivi kirahisi? Isitoshe unaiona hali ya mtoto. Mtoto ni mgonjwa. Mtoto ni mtundu, tunaenda kijijini. Kuna miti kibao, anaparamia. Tunarudi amevunjika mguu. Isitoshe kesho ni tarehe ya kwenda kufungua ipio.
Okay, anyway, sawa. Mimi nimekuelewa sana. Basi please, please, nakuomba mke wangu. Japo kuomba ni vibaya. Naomba leo tu, tunaondoka leo, tunarudi leo. Katika majambo yako kila kitu kitakaa sawa. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini leo lazima tuende.
Unaniahidi
Yes.
tusije tukakerana?
Mimi mpango nakupenda hapo tu. Yaani nakupenda hapo tu. Kwanza unanisikiliza. Halafu isitoshe una ugumu fulani hivi unao. Lakini wewe nimuelewa. Nimefurahi. Nafsi yangu pia imejisikia amani sana.
Ndio maana unadeka, si ndio?
Basi sawa, basi mwandae mtoto. Kila kitu kitakaa sawa.
Usijali. Samir baba, twende tukajiandae, tunaenda kijijini kwa bibi.
Naam. Kwa bibi.
Ndio, sio kila siku naambia mama anahitaji kumuona bibi, bibi. Leo tunaenda kijijini kumuona bibi. Jali mwanangu. Twende.
Tena wewe Samir usijafanya ukaidi huko.
Ah, amekuwa bwana.
Hujaparamia paramia miti nyasi nini huko tena kaja kuambia.
Mume wangu, kwani tusende na gari hii tu? Huko kijijini njia yenyewe mbovu, matope kibao.
Lakini mke wangu, tukichukua hii nyeusi ndio nzuri kwa sababu ndio inahimili matope. Kwa nini tusichukue hii?
Tatizo njia mbovu, hii gari ni mpya bado. Twende tu na hii inatosha.
Sawa.
Hey, kaka, jamani. Jamani za huko.
Vipi Jabu? Salama.
Shikamoo.
Marahaba, jambo?
Jabu kaka umenenepa.
Ah, umenenepa wapi Jabu na wewe?
Alafu kaka ndio leo umeamua kutukumbuka, si ndio?
Si nyumbani mtu kwao lakini hamna bwana.
Muda wote huo ulikuwepo mjini. Ah, sitaki.
Usinune bwana, usinune.
Haya kaka, nani wewe?
Wifi yako huyo.
Kweli eh?
Eh.
Muongo. Jamani za huko.
Safi, kwema.
Kwema. Za huko nyumbani jamani.
Nzuri.
Haya, na huyu nani?
Huyo ni mtoto wangu.
Ah, nishakuwa. Jamani Chibebi, ujambo?
Jambo.
Za huko nyumbani. Ah, basi nisalimie na shangazi yako mie.
Shikamoo.
Mara ba ujambo.
Jambo.
Umeninyima nini?
Vitu vingi.
Ah, mkorofi kama baba yako wewe eh?
Sianze bwana.
Ah, si kweli.
Sikiza jambo.
Ehe.
Mama yupo?
Mama katoka kidogo. Ha, wifi, twende nyumbani. Karibu wifi, karibu. Mwageni basi mgeni sija kaanguka.
Hamjambo nyumbani nyote huko?
Ah, si hatujambo za huko.
Salama tu.
Umeninyima nini huko?
Hakuna bana, zawadi tena nimekuletea.
Nataka zawadi zangu.
Eh. Hapo unaona mazingira yamebadilisha, kumebadilika kweli ujue. Vipi tena? Jabo. Vipi, mbona una furaha? Nini sasa?
Jomba.
Mjomba? Unaona hapana kitu pale. Kumbe mjomba yupo.
Yupo.
Basi usijali, nimetenda kumuona. Naona una wasiwasi sana. Mimi nishakuja kaka yako hapa, hamna kinachoharibika.
Hamna shida. Jamani, karibuni ndani. Karibuni sana wifi yangu, jamani shangazi yangu, jamani kaka yangu. Mjisikie mpo nyumbani, kipenzi.
Asante sana, nashukuru.
Kwa hiyo hapa ndo nyumbani.
Kitabu cha Gamboshi.
Kwa hiyo
Ndio njoo kae hapa, niambie habari za huko mjini.
sawa, lakini kwanza niachane kwa mjomba kwanza.
Kaka naye hutulii. Miaka yote umeenda huko mjini, basi ungejua umekuja hapa tukae, kuna disia mdogo wako hivi, kumbe ndio kwanza unashika njia.
Nitakuongea naye kidogo tu mara moja.
Kaka kwanza ungekaa hapo afu kwa mjomba ukaenda kesho.
Tutazungumza. Unajua kwamba mimi nilipokea simu kabla. Kwa hiyo acha kwanza nikasikize maagizo ya simu, alafu baadaye mambo mengine atafuata, sawa? Au si ndio mke wangu?
Haya.
Mume wangu, si ungekaa ukapumzika kidogo lakini.
Sawa. Acha kwanza niende huko. Mambo mengine atafuata.
Haya, sawa.
Boy, tulia, sawa?
Mbona umekaa kimya mbona haongei?
Ah, zuri.
Sunji, mambo?
Poa mzima.
Mzima, kwema?
Kwema, tuko poa.
Poa za siku.
Salama tu.
Wewe umerudi lini?
Ah, sasa tumekuja leo.
Naona umekuja na familia.
Ulijuaje?
Ha, mimi kijijini hapa mwenyeji. Nishindwe kujua kama mmekuja.
Ah, unajua nilipata simu dharura kutoka kwa mjomba, kwa hiyo nimekuja kumsikiliza.
Mjomba wako alikupigia simu?
Kanipigia simu ndio maana nikaja ati. Zu. Zu. Vipi?
Hamna kitu.
Ah, basi sawa, kuna sehemu hapo kidogo naenda. Baadaye baadaye nitakuja nyumbani. Si unajua eh?
Haya, sawa, baadaye.
Ah.
Sunji, kwa nini umeamua kuja huku wewe? Na kuonea huruma. Hivi umerudi kweli? Huku ukiwa unaijua familia yako, unamjua mama yako, unamjua mjomba wako, umerudi kweli? Mungu wangu. Sunji, Mungu muokoe.
Kitabu cha